Tofauti na masuala ya voice over, kimsingi Baraza la Sanaa la Taifa linapenda kushukuru sana Chuo Kikuu ambapo kimsingi ndio walezi tulipo mpaka kufikia hapa, lakini kipekee Clouds Media chini ya usimamizi mahiri na imara wa ndugu yangu Joseph kuja na wazo hili la kuweza kujadili. Nina imani wazalishaji lakini wasambazaji ambao tulikuwa hapa hatutatoka hapa kama tulivyokuja, lakini nina imani wanafunzi ambao wako hapa ni eneo ambalo mtajikita zaidi, hasa kitafiti zaidi mnapoendelea na masomo yenu, wale ambao mmejikita katika sekta hii na eneo hili. Kwa hiyo ukiangalia kitu ambacho kinatoa fursa kwa watu wengi sana, makundi mengi sana, wazalishaji, wasambazaji, walaji, wanafunzi ambao ni scholars ambao tunawategemea kesho na kesho kutwa wafanye tafiti mbalimbali katika maeneo haya na mapendekezo yao au utafiti wao uweze kusaidia kuboresha zaidi na zaidi kitafiti zaidi tunapo katika ulimwengu huu wa kidijitali. Kwa hiyo na imani kabisa tutashirikiana, tutadadavua kwa pamoja ili tuweze mwishoni kabisa tuweze kuangalia muono mbele, the way forward. Baraza la Sanaa la Taifa milango yake iko wazi, tuweze kujadili, tuweze kushirikiana katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya sekta hizi ambazo kimsingi kama pua na mdomo au kuku na yai. Kwa kusema haya machache, nashukuru sana tena sana kwa nafasi hii ya kuweza kuzungumza machache.
Asante sana. Kwa heshima na taadhima, naomba nimruhusu mgeni rasmi, lakini pia na meza kuu waweze kuketi pale, tuanze panel discussion. Asante sana. Na kama tunafahamu ametambulisha hapa.
Angalia ishara za waigizaji wa awali kwenye mswada wa awali, lakini hapa wanatengeneza mswada mwingine ambao umejikita katika sauti zaidi, lakini kwa kuzingatia vigezo kadha wa kadha, ikiwepo ni pamoja na namna ya midomo, namna ya zile feelings za mwigizaji. Kiufupi ndicho ninachoelewa kuhusiana na dubbing.
Asante sana. Dada Fatma, unaweza ukatuelezea sababu za kufanyika kwa dubbing? Nini kinapelekea kufanyika dubbing?
Okay, asante sana Juma. Sawa, kwa ufupi tu nikiongezea nyama kwa ambayo ameshasema dokta. Dubbing kwa ufupi ni kunakilisha sauti, unakilishaji wa sauti. Kwa nini tunanakilisha sauti? Kuna sababu kuu tatu ambazo zinapelekea kwa nini sauti inakilishwe. Ya kwanza ambayo dokta ameelezea kwa undani zaidi, kubadilisha lugha kutoka kwenye lugha mama kwenda kwenye lugha nyingine. Hiyo ndio sababu moja kubwa ambayo wengi wetu tunaifahamu. Ila pia kuna sababu nyingine ambayo ni kurudia sauti iliyoharibika. Kwa wenzangu wale, unapokwenda kutengeneza filamu unakutana na changamoto nyingi, na moja kubwa ni uharibikaji wa sauti. Sasa sauti inapoharibika unafanya nini? Unarudi tena studio, unainakilisha ile sauti upya. Hiyo ndio sababu ya pili ya kufanya dubbing. Ila pia kuna sababu ya tatu ambayo ningependa kuielezea kwa kutoa mfano. Kwa mfano kuna Filamu hususan za Kihindi, labda ningeelezea za Kihindi kwa sababu ni common. Unakuta kwamba Shah Rukh Khan anaimba, lakini anaimba kwa sauti nzuri. Ukiangalia pale si Shah Rukh Khan anaimba, ile sauti imenakilishwa na mwimbaji halisi, lakini pale tunamuona Shah Rukh Khan akiimba. Hiyo ni njia ya tatu ya kufanya dubbing. Kwa ufupi ni hayo tu.
Asante sana. Kuna baadhi ya watu huwa wanasema kwamba filamu zinazotafsiriwa au kunakilishwa zinaua soko la filamu zetu za Tanzania. Godlive, unaweza kuzungumza?
Asante. Habari za asubuhi. Mimi kwanza nitajibu swali hili kama msanii wa filamu na pia nitajibu swali hili kama msanii wa kuingiza sauti ama kunakilisha sauti, tunaita dubbing. Kutokana na maelezo ya panelists wenzangu hapo, wa kwanza kasema kwamba dubbing itahitaji timing, mood na ishara ili kuweza kuifanya kwa ufanisi, na wa pili akasema inahusika na kubadilisha lugha au kurudia sauti iliyoingia vibaya kwenye production ya filamu na mambo kama hivi. So mpaka hapo tushaona kwamba filamu imeshazalishwa na ndiyo inafika kwetu sisi waingiza sauti ama wanaofanya dubbing sasa. Okay? Kwa hiyo ile filamu ilishachezwa, sisi tunaoingiza sauti tunairudia tu, tunarudia walichoshafanya wenzetu. Lakini tukirudi kwenye upande wa filamu,
Lakini kwa namna moja au nyingine inaua soko la filamu, inaua soko la wasanii ukilinganisha na asili ya filamu kule ilipotoka. Kwa upana zaidi, tukijadili masuala ya kiutamaduni, soft power, tunavyojua filamu ni soft power. Ukirudi filamu inatumika nini? Inatumikaje? Filamu inabeba nini? Lengo la filamu ni nini? Hata ukienda kwa ndani zaidi, inaweza kuchangia kuua utamaduni wa jamii husika na kukuza utamaduni wa wenye filamu ile asili. Kuna mambo mengi sana katika swala la dubbing. Sikatai fursa ipo, lakini unaangalia ukubwa. Sikatai soko lipo, lakini unaangalia ukubwa na dhana, falsafa ya sekta ya sanaa katika swala zima la filamu.
Kwa kabla sijamruhusu Godlive, ningependa kuulizia tena hapo, huoni kama hiyo pia inaweza ikawa chachu kwa wasanii wetu sasa kuweza kutengeneza filamu zenye ubora wa kuweza kuvuka mipaka ya nchi yetu?
Ni kweli nimesema hakuna shilingi ambayo ina upande mmoja, lakini unaangalia, unapima mizania na uzito wake. Kwa Tanzania dubbing inatumika kwa wenzetu kuja kutucolonize kiutamaduni, kiubunifu na hata wakati mwingine kilugha. Sasa hizi ili swala linatakiwa liwe two way traffic. Niambie, dubbing ilipoanza kwa Tanzania, filamu ngapi za Tanzania zimefanyiwa dubbing nchi? Kwa mfano Uturuki, si ndio? Kuna Maudodo, takuwa wazi. Filamu ngapi zimefanyiwa za Kitanzania za Kiswahili ambapo zimezalishwa kwa lugha mama ya Kiswahili, wasanii wa Kitanzania wakachukua China, sema haya wenzetu huko China wa Uturuki, wakaenda wakafanya dubbing ya filamu ya Kitanzania. Moja inasaidia sana au inatupelekea kuwa kumezwa au yani.